Zuia mikutano ya hadhara, anajua amewasababishia Watanzania maumivu ya kiasi gani kwa miaka 7. Nimeona furaha kwenye nyuso za Watanzania wenzangu. Nimeona nderemo na vicheko mbalimbali. Nimeona namna mikutano ya hadhara inavyojumuisha Watanzania wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, wa makabila mbalimbali. Kwenye uwanja huu sio uwanja wa Injili. Hatuulizani imani yako, hapa kuna imani tofauti. Mikutano ya hadhara ni sehemu ya Watanzania kukutana. Unafunga uhuru wa watu kwa miaka 7. Ndugu zangu wa Musoma, nimeona furaha zilizotamalaki kwenye nyuso za watu. Watu wanasema tumepata tena uhuru. Katika maisha ya binadamu, labda ninyi ambao hamjaenda jela, yawezekana msielewe, hakuna kitu cha thamani kwa binadamu kama uhuru. Tulinyimwa uhuru kwa miaka 7. Musoma Peoples. Katika furaha niliyoiona kwa macho yangu kwa wananchi wa Mwanza na leo kwa wananchi wa Musoma, hakika mlimisi mikutano sio tu kwa sababu ya kukosa neno la siasa, mlikosa furaha ya mjumuiko wa watu wengi. Uongo au kweli jamani? Mijumuiko hii itazaa ndoa za watu. Mijumuiko hii inafungua watu akili, watu wanaacha kudumaa akili. Mikusanyiko hii inawapa nafasi wananchi kucheua matatizo yao, na sisi viongozi kuwasikiliza wananchi wetu. Niwaambie jambo moja, maamuzi ya kufunga mikutano hayakuwa maamuzi ya Magufuli peke yake, yalikuwa ni maamuzi ya Magufuli, kamati kuu ya chama chake na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walio wengi. Tusikae tukasema aliyefunga mikutano ni Magufuli. Waliofunga mikutano ni Chama cha Mapinduzi, na dhambi hii lazima waibebe. Ndugu zangu ambao hamjui, CCM wanauoga, CCM wanaiogopa Chadema kufa. Wakituona wanatetemeka. Uongo kweli? Ni hivi, baada ya uchaguzi wa 2015, namna ambavyo Chadema tulipekesha mchaka mchaka, CCM walikaa wakatathmini tunaweza vipi kuizuia Chadema. Wakajihakikishia hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote wa haki, uchaguzi wowote uliokuwa huru, hawana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo njia pekee ya wao kubaki madarakani lazima watumie figisu. Yakafanyika maamuzi ambayo yalimhitaji mtu asiye na akili sawasawa kuyatekeleza, kuamua kuwafungia wananchi uhuru wa maisha yao kwa miaka 7 unahitaji uenda wazimu, lakini walifanya bila aibu, na wafaidika wa ubatili ule ni Chama cha Mapinduzi. Walitambua uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2000 na mwaka 2019 wasingetoboa. Wakashauriana tufanye nini, kwamba hawa watu tumewafungia mikutano ya hadhara, lakini bado Chadema ilikuwa na uwezo wa kuweka wagombea wote nchi nzima.
Wakasema tukienda kwenye uchaguzi tumepigwa. Wakasema engua wagombea. Tukafanyiwa mambo ya kiuni, taifa hili likabakwa. Leo tunaongozwa na viongozi ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Nchi hii haiwezi kupata baraka za Mungu kwa sababu tuna viongozi walioingia kwenye madaraka kwa ubatili. Taifa halina baraka, utawala huu umelaanika. Ukaja uchaguzi wa mwaka 2020, wizi mtupu. Siku zote CCM wanaiba kura, hawajaacha kuiba kura, lakini uchaguzi wa mwaka 2020 hawakuiba kura, waliiba uchaguzi wenyewe.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.